Naomi TV, Mungu kwanza.
Ambao idadi wameondoka ni wangapi? Kaangalie kwenye hospitali, piga hodi, piga hodi uangalie, halafu jikaa chini ufikirie wewe umempa nini Mungu. Kaa chini ufikirie umempa nini Mungu, maana hata hivyo navyo vyote ni vya Mungu. Fedha na dhahabu vyote ni vya Mungu. Yaani nikwambie vyote tulivyo navyo ni vyake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama tungesema tungempa nini, hata kama tungempa mamilioni na kila kitu, tunatoa tu kwa sehemu, maana vyote ni vya kwake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Na wamshukuru Bwana kina nani? Ni mimi na wewe. Uwe na moyo wa shukurani, uwe na moyo wa kumshukuru Mungu, maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuambia Israeli walitambua nafasi hiyo, Daudi akatambua nafasi hiyo. Ndio maana mpaka sasa tunaimba, mpaka sasa tunasoma habari za kumshukuru Mungu. Kuna jambo zuri sana unapowekeza moyo wako kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha 100 na Zaburi 116 mstari wa kwanza anasema haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa ananisikiliza sauti yangu na dua zangu. Akatambua kingine, na anampenda Mungu kwa kuwa anamsikiliza sauti yake na dua yake, ni maombi. Anamsikiliza saa ngapi? Anapopiga goti kumwambia Mungu, anapopiga goti kumwambia haja ya moyo wake, Mungu anamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana amenitegea sikio lake, kwa maana amenitegea sikio lake. Mungu anasikia kila maombi ya mtu. Ya kwako anasikia, na ya Kenya anasikia, Ulaya anasikia, Kenya anasikia, Tanzania anasikia. Ni namna gani tu wewe ambavyo umejihudhurisha mbele za Bwana. Mungu anasikia maombi yote na Mungu anajibu maombi yote. Hakuna jambo ambalo la kumshinda Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza hapa, anasema kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamuita siku zangu zote. Daudi akajua kwamba kwa maana amenitegea sikio lake, nitamuita siku zangu zote. Kumbe usichoke kumwomba Mungu, usichoke kumwambia Mungu asante, usichoke kumwambia Mungu haja ya moyo wako, usichoke kwenda mbele za Baba yako wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nitamuita siku zote, sio mbili, nitamuita siku zangu zote, maana siku za uhai wako. Muite Bwana, msogelee Bwana, mpe neema, mpe sifa na utukufu Bwana, maana ni yeye anastahili kuvitwaa. Sifa ni zake, heshima ni zake, na mamlaka ni ya kwake. Ni vyote ni vyake. Mungu hagawani utukufu na mwanadamu, hagawani heshima na mwanadamu. Ndio maana unapokengea huko na kujiweka na kujiinua, Mungu anakushusha chini, maana utukufu daima ni wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tatu anasemaje? Kamba za kuzimu zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni, lakini Mungu akamsaidia. Kamba za mauti zilizunguka. Na maana tunapopitia magumu, tunapopitia shida, kamba za kuzimu zinatuzunguka, lakini mkono wa Bwana unatutoa, mkono wa Bwana unatusaidia, mkono wa Bwana unatuokoa. Tungetakiwa kufukiwa chini, Mungu anaepusha roho ya mauti juu yako, Mungu anaepusha mitego ya chawi, Mungu anaepusha mapepo na majini. Mungu anakupa neema. Ni mkono wa Mungu umetenda hayo. Uwe na moyo wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. 4, nikaliitia jina la Bwana. Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Akamuita Bwana, akamwambia Bwana, nakuomba uniokoe nafsi yangu, na Mungu akajibu. Bwana ni mwenye neema na haki, naam Mungu wetu ni mwenye rehema. Ndio nakwambia Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema. Tunapokengeuka, tunapokuwa wadhaifu, tunapoomba vibaya, bado mkono wa Mungu unakuwa upande wetu. Nimekuambia Mungu angehesabu makosa yetu, hakuna angeliweza kusimama. Lakini tuko hai kwa neema ya Bwana. Tuko hai, unaiba bado unaendelea kupumua. Unawanga usiku bado unaendelea kupumua. Mungu anatupa mvua bado na maovu yako Mungu anaangalia vizuri. Amen. Cha msingi sikia neno la Bwana. Geuka na uache mabaya, ukayatende yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Mungu ni Mungu mwenye rehema. Naam, Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila. Naliadhirika akaniokoa. Katika shida, katika dhiki, Mungu kazi yake ni kutuokoa na kutusaidia. Nafsi yangu rudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Tunapotendewa mazuri, tunapotendewa hata yale ambayo tulikuwa hatujayaomba, Kazi yangu, kazi yako kumwambia Mungu ninakushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, hatuwezi kujilipia pumzi tunayepumua. Hakuna anayeweza kuongeza siku wala kupunguza siku. Jamani, ni mmoja tu, ni Mungu. Maisha yetu ni kama mshumaa unavyoweza kuzima wakati wote ule. Unaweza ukasikia leo au mtoto mdogo akaupuliza tu mshumaa puu ukawa umezimika. Ndivyo maisha ya mwanadamu yalivyo. Umempa nini Mungu? Hata sasa unaendelea na uovu wako, unaendelea. Hata sasa unaendelea. Ninakwambia Mungu anasubiri ugeuke tu, si kitu kingine. Anasubiri, yamkini leo utatubu mwanangu, yamkini kesho utaacha uovu, yamkini kesho kutwa kijana utaacha kufanya mabaya, utatenda yaliyo mema. Anasubiri tu neno moja, kugeuka machoni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Mungu anatuponya na mauti, anatuponya na kulia na ziki, na anatuponya pia na kuanguka tunapotegwa, lakini Mungu anakuwa upande wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nitaendea mbele za Bwana, nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Naliamini kwa maana nalisema, mimi naliteswa sana, mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Akaona kwamba nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wote alionitendea. Ndio maana akikwambia ulipie pumzi kuanzia miaka uliyokuwa umezaliwa mpaka leo, nadhani ni nani angeweza kusimama? Ni Mungu tu ametukirimia neema. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ametukirimia neema na utambue hiyo neema Mungu aliyokupa, hauna cha kumpa, maana vyote ulivyo navyo ni vya Bwana, tunatoa tu kwa sehemu. Hebu uwe na moyo wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaangalia moyo wa Daudi katika kitabu cha Matendo nadhani 13, ukisoma pale chini, akaangalia moyo wa Daudi, kumbe ni moyo wenye kumpendeza na ambao uko tayari kufanya mapenzi yake, kwamba ni moyo wa pekee. Na wewe Mungu asubuhi ya leo, hebu Mungu angalie moyo wako au uone moyo wako. Kama unawaza mabaya, Mungu akusamee na akusaidie pia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hapa, nitakipokea kikombe cha wokovu na kuitangaza jina la Bwana. Akaona kwamba yeye kwa yote Mungu aliyomkirimia na kumtendea atakipokea kikombe cha wokovu na kuitangaza jina la Bwana. Akaona aifanye kazi ya Mungu, aifanye kazi ya Mungu. Mungu ametupa neema, si kwamba ametupa tu neema ya kuwa hai, hapana, ametupa neema pia kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu yupo njiani, yuko mlangoni kwa ajili ya kunyakua kanisa lake. Kwa hiyo hapa unapoona watu wanahubiri, Mungu aliachilia neema kwa ajili ya kuandaa kanisa lake, kwa ajili ya kuandaa watakatifu wake. Ndio maana injili masokoni, injili barabarani, injili kwa TV, injili redioni, nini yote haya, na bado Mungu ataendelea kuachilia neema, neema ya uamsho, neema ya kuhubiri injili. Atainua watu, hata watu usiowazania. Lengo tu Mungu ajitwalie utukufu. Usio kusema sikusikia kabisa habari za wokovu. Atakwambia pale sokoni ulikuwa wapi? Amen. Kwa hiyo tubu utengeneze, maana Yesu mwana wa Mungu yuko mlangoni. Anasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo tutengeneze njia zetu, tutengeneze mapito yetu, tunapoendelea kuendelea kupata neema machoni kwa Bwana. Lengo la Mungu tuyaishi maisha matakatifu na siku moja tumlaki Yesu mawinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam mbele ya watu wake wote. Anasema nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho Mungu umemwahidi Mungu ukakitoe na ukakifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu sana pale ambapo utasimama katika neno lake. Nikwambie ni mgonjwa, ni una shida mbalimbali, lakini nikwambie Mungu anaweza yote, na katika yote yeye ni Mungu mwenye uweza. Anatuponya, anatusaidia. Katika kitabu cha Isaya 62 mstari wa 7. Usikilize hapa anasema nini Isaya? Anasema nitautaja wema wa Bwana na sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia Bwana na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli. Akaona kwamba atautaja wema wa Bwana na sifa za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuutaje wema wa Bwana. Tunautajaje?
Tunapompa utukufu Mungu na kumwambia Baba nakushukuru, umeniokoa pale, umenitegemeza pale ningedondoka, umeniponya, umenisaidia ndugu zangu na ndugu zangu, na pia umewatendea mema. Hapo umeutaja wema wa Bwana. Nilikuwa siwezi, sasa naweza. Ni si kwa akili zako, ni Bwana tu amekuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuutaje wema wa Bwana siku asubuhi ya leo. Kwa nini? Kwa yote ambayo Mungu ametukirimia. Ni mambo mengi sana Mungu ametukirimia na ametupa neema. Ni kwa mkono wake tu. Ndio maana anasema Israeli aseme sasa, waliokombolewa na waseme sasa. Na maana wasemeje? Wautaje wema wa Bwana, wataje sifa za Bwana. Nilikuwa siwezi, Bwana ameniwezesha. Nilikuwa nipo pabaya, Bwana amenitegemeza, Bwana ameniokoa, Bwana amenipa neema. Hapo unapofanya hayo unautaja wema wa Bwana na unampa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kulipia chochote zaidi ya kumwambia tu Baba tunakushukuru. Mungu wa mbinguni akupe neema. Kati ya watu ambao watakupa neema, na Mungu wa mbinguni akupe neema. Kwa nini? Unapotambua nafasi ya kumshukuru Mungu ni nafasi kubwa sana. Unapotambua nafasi ya kumrudishia Mungu utukufu ni kitu kikubwa sana. Bwana sasa walipopata shida, wakawekwa gerezani, wamevuliwa nguo, wamepigwa, wamepitia changamoto, lakini hawakuanza kulia, hawakuanza kusema hivi Mungu yuko wapi? Mungu Bwana ametuacha hapa. Waliambizana, wakaimba wimbo wa kumsifu Mungu. Ndipo mpaka leo tunaimba. Paulo na Sila waliimba, magereza yakafunguka. Oh, unapompa utukufu Mungu, unapomshukuru Mungu, vifungo vinakatika vyenyewe, vifungo vinavunjika vyenyewe. Ulikuwa uwezo kusikia tayari Mungu anakupa neema ya uponyaji. Maana mbinguni anaangalia maombi ya mwenye haki ni maombi ni manukato machoni kwa Bwana. Anaangalia shukrani hizi zinatoka wapi. Akiangalia unanishukuru mbona mgonjwa, mbona unanishukuru mbona wewe bado sijatenda. Anachukua malaika kamtendee yule mtu. Unasikia majibu yanakuja kwako. Mungu anaamuru majibu yaletwe kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimshukuru tu Mungu ametenda, hata kama hajajibu. Muujiza wa kwanza ni uhai ulio nao. Amen. Ulio mahitaji 10, 20, 30, sawa. Amejibu moja, lakini uwe na moyo wa shukrani. Maana yeye atabaki kuwa ni Mungu tu. Hatageuka kuwa mwanadamu, hatageuka kuwa shangazi au babu, bali atakuwa ni Mungu tu. Atabaki kuwa nafasi yake ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe walipomsifu Mungu, wakamwimbia Bwana katika uzuri wake na utakatifu wake, ndipo nguvu za Mungu zikashuka. Biblia inasema magereza yale, gereza likafunguka. Watu yale malani yale yote yakaachia mapingu. Hawakukimbia, utukufu wa Mungu uko pamoja nao. Useme sasa mimi namshukuru Mungu niko kitandani. Nikwambie mshukuru Bwana. Bwana atakuinua mahali ulipo. Bwana atakutegemeza mahali ulipo. Kwa nini unapomshukuru kuna nguvu ya Mungu inashuka ndani mwako na inakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtambua nafasi ya kumrudishia Mungu utukufu, kuna kitu kikubwa Mungu anakishusha juu yako na Mungu wa mbinguni anakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna jambo gumu machoni kwa Bwana, Bwana asiloliweza. Hata yale ambayo unafikiri bado Mungu anaweza. Hata yale ambayo unawaza kuyatenda lakini yaliyo mabaya na kusi usiyatende, kwa sababu utajiangamiza mwenyewe. Moyoni mwako Mungu anajua pote pote. Kitabu cha Yeremia Biblia inasemaje? Na alikutambua tangia kabla tumboni hujaumbwa tumboni kwa mama yako. Kwa hiyo Mungu anakujua unawaza nini, unatenda nini na unategemea kutenda nini. Mungu yote anayafahamu. Lakini kwambie, hebu uwe na moyo wa shukurani hata kama hujamuona leo. Kuna wimbo mmoja wa wokovu unasema Bwana na leo imepita na jana ilipita, lakini bado Mungu ni mwaminifu. Kama ndege angani anawalisha, ndege wa angani anawatunza, wanyama porini anawapa haja mioyo yao. Wewe ni nani sasa hata Mungu asikutendee? Mungu atakutendea tu. Cha msingi uwe mtakatifu na umsogelee Mungu na umwamini Mungu ya kwamba bado anatenda na kwamba Bwana bado anaweza kukuokoa na bado hajashindwa kukusaidia. Si kwamba anasaidia wengine, hapana. Mungu angekuwa na ubaguzi, nikwambie angechagua hata wale maaskofu, wachungaji na nani, lakini Mungu anajibu kila mmoja kadri ambavyo utajipeleka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Liko tumaini kumshukuru Mungu. Kuna nguvu katika kumshukuru Mungu. Hebu uwe na moyo wa shukurani. Uwe na moyo wa kumwambia Mungu, hapa nilipo ni wewe tu. Uwe na moyo wa kumwambia Mungu, hapa nilipofika ni Ebeneza tu. Na Na hata hapo ninapoelekea mwaka 2024 ni wewe utakayenivusha. Mwambie Mungu maneno mazuri. Mwambie Mungu maneno mazuri. Kwa nini? Mungu anapenda kusifiwa. Angalia kitabu cha nani? Cha Agano la Kale. Walikuwa wanatenga muda hata nusu siku, wanamrudishia tu Mungu utukufu. Wanamwambia wewe Mungu ni mzuri, wewe ni Mungu umetukuka. Wanarudisha tu utukufu machoni kwa Bwana. Nguvu za Mungu zinashuka mwishoni. Wanamwambia Baba, tunaomba 1 2 3. Wanaopeleka haja ya mioyo yao. Kumbe Mungu anapenda nini kwa mwanadamu? Ndio maana ametuumba tumpe heshima na utukufu. Ametuumba tumwabudu. Ametuumba tumtukuze. Ametuumba yani tumpe heshima, tumrudishie sifa na utukufu, maana yeye ni Mungu wa kusifiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana amekutendea mema na Bwana amekuvusha. Hata sasa ni Mungu, yeye ametenda haya yote na ameyafanya haya yote. Na kwenda kuomba. Na pia nitakwenda kuomba kwa ajili ya watoto ambao wote tu, kuanzia watoto wadogo. Kama una mtoto, weke mkono wako hapo hapo na nitamuombea. Na pia watoto wote kuanzia watoto wadogo mpaka kuendelea juu vijana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho Mungu alinisemesha juu yao, kwa hiyo nitakwenda kuomba kwa ajili yao na pia kuomba kwa ajili ya watu wengine. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wadogo wote kuanzia umri wa wenye mimba mpaka mwaka mmoja na kuendelea kwa vijana. Ninawaweka mikononi mwako Mungu. Hakuna jambo gumu machoni kwako usiloliweza. Asante kwa sababu nguvu zako zinatembea sahihi. Kila roho ya uharibifu juu ya watoto hao ambao sahihi Bwana wamenisikiliza, na vunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho za mauti juu ya watoto, roho za ajali juu ya watoto, roho za kila aina za uharibifu za ukoo, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia mtoto huyo, achia mimba hiyo, achia kila mmoja, na ruhusu nguvu za Mungu zitembee. Damu ya Yesu inapita kwenye mito, inapita, inapita kila eneo, inapita, inapita ndani ya Tanzania, ndani ya mataifa mengine. Nguvu za Mungu zinatembea kwa jina la Yesu na hai, kwa jina la Yesu na hai. Na mfungwa na kumweka huru kwa damu ya Yesu Kristo na hai. Na achilia uzima wanakuwa wametekwa na shetani, na ipige ile ngome, na ipige na kuivunja kwa jina la Yesu na hai. Natangaza kuwa huru, natangaza kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na hai. Na achilia damu ya Yesu Kristo ya ulinzi wanapotembea, wanapocheza, wanapokuwa mashuleni, wanapokuwa likizo, watakapofungua, nguvu za Mungu zitembee pamoja nao. Rikosa karabosika, nguvu za Mungu zikawafungua vijana. Vunja kila dhambi ndani wao, vunja kila kiu na kila roho na kila roho kwa jina la Yesu Kristo hai. Mungu, naachilia neema yako juu yao. Asante kwa sababu una nguvu na unatosha. Naomba pia rehema kwa ajili yao watoto wote, ukawatakasa na kuwasamehe kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Na ambaye hajaokoka, fatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda duniani, naomba unitakase na unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Mwamini Mungu sasa hivi nakwenda kukuombea. Na uliye mgonjwa, weka mkono mahali panapouma. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu aliyerudisha sala ya toba hii. Namweka mikononi mwako wewe Bwana. Rehema zako nauliza juu yake, nauliza utakaso wako juu yake, nauliza nguvu ya damu ya Yesu Kristo juu yake. Maana ulipigwa kwa ajili ya mwenye dhambi, ulichoma mkuki na damu vikatoka ubavuni kwa ajili ya walevi, kwa ajili ya kila mmoja e Bwana. Naomba msamehe, mtakase yule mtu na uwaoshe kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Na achilia nguvu ya Mungu juu yake, kila kamba iliyokuwa ikimzingira na kumtenga na uso wako, na ipige hiyo ngome, na ivunje ile ngome kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Na achilia neema ya nuru ya Bwana, giza toka ndani mwake, giza toka ndani mwake. Na achilia nuru ya wokovu, mtie nguvu asonge mbele. Na ambaye anaumwa e Bwana, na achilia nguvu ya uponyaji, na ituma nguvu ya mamlaka kufungua na kuponya kwa jina la Yesu, kuanzia utosi mpaka chini ya nyayo zake. Magonjwa yote nasema na vimbe, nasema na kansa, nasema na kila magonjwa, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Migongo, mifupa ikaungane kwa nguvu za Mungu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Shida yote ambayo ananayo, natamka majibu. Miguu iliyopinda ikanyoke kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Nguvu za giza zote zikatoke na zikamwachie mtu huyu akawe huru. Aliye na shida na tumbo, presha, sukari, kila magonjwa, na amuru toka pepo wote kwa jina la Yesu. Na achilia uzima ndani ya watu hawa. Mungu Ni mali yako na wakabidhi mikononi mwako, utawatunza na kuwapa amani. Asante kwa machache haya, acha utukufu na heshima vikubariki na wewe na vikuinue. Kila anayesikiliza mbariki na kumsaidia ayaishi maisha matakatifu. Tunakushukuru, umetulinda miezi yote 12, ni Bwana tu umetutetea. Hata sasa ni Ebeneza, na tunapobarikia kumaliza mwezi nani siku ya leo na siku ya kesho, ni wewe Mungu utakayetupa neema. Baba, nakushukuru, naweka Tanzania mikononi mwako na mataifa mengine mikononi mwako. Tupe neema ye Bwana, na tupe mioyo ya shukrani. Tumalize 2023 vizuri, na tupe neema ya kuingia 2024 kwa jina la Yesu hai. Bwana kuvushe, Bwana kupiganie, Bwana kutendee yaliyo makuu yaliyo haja ya moyo wako. Vusha Tanzania, vusha mataifa mengine kwa utukufu wa nguvu zako ye Bwana. Mungu nakushukuru Baba, nakutukuza. Naomba Bwana tuepushe na ajali, tuepushe na kila aina ya uharibifu kwa damu ya Yesu Kristo hai. Madereva wote na kila aina ya usafiri na weka mikononi mwako, watetee, wasaidie. Na kushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Mungu wa mbinguni arudisha kwako utukufu na sifa na heshima katika jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe. Na kwenda kumaliza, namba yangu ya simu ni 07 45 42 29 91. Tarudia tena 07 45 42 29 91. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.